Nimeambiwa kwa mwaka jana tu wanafunzi 229 walipata ujauzito. 229. Tumeeleza hapa kwamba tumekuwa tukitoa fedha kwa ajili ya elimu bure. Tunatoa bilioni 23.868 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Ninyi hapa Rukwa mnatoa mimba bure, mnawapa mimba 229. Nitoe wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya na kwa vyombo vya dola, mzingatie sheria. Bila hivyo tutakuwa tunatoa hela za elimu bure. Watu huko wanajipanga, unamlipia labda form 1 au form 2, form 3 tayari ameshakuwa na mimba. Ni hasara kwa serikali, ni hasara kwa walipa kodi. Ninajua mnakula vyakula vyenye nguvu, mkatafute ambao wamemaliza muda wao, utachoka tu. Msiwaonee hawa watoto. Na ninyi watoto muache viherehere, mtayakuta tu baadaye. Kwa hiyo hili ni lazima tulisimamie wote, hata wazazi tuwafundishe watoto wetu. Unamwona mtoto kila siku anaenda tuition, hata daftari hana, unategemea nini? Kwenye kata zetu, viongozi watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, makatibu tarafa, madiwani, simamieni hili. Hawa ni watoto maskini. Serikali imeamua kuwasomesha bure. Hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio mawaziri wa kesho, hawa ndio wabunge wa kesho. Tusiwarubuni, hawa ni malaika. Na vyombo vya dola muanze kushughulikia na hawa watu wanaowapa mimba. Sheria iko wazi, ni miaka 30. Akienda gerezani miaka 30 atajifunza maana ya mimba. Hii ni aibu kwa mkoa wetu. Na niwaombe viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, mapadri pamoja na machifu, tutumie muda wetu pia kuwafundisha na kuwaasa hawa watu. Inasikitisha sana kwamba mkoa wa Rukwa ambao ni wa pili kwa uzalishaji wa mazao, lakini ndio unaongoza ongoza kule kwa kutia mimba watoto. Ninawaomba ndugu zangu, ninawaomba sana, ninawaomba sana. Na ndugu zangu Wasukuma, acheni kuwaoza watoto wakiwa wadogo. Ndugu zangu Wasukuma, mnazungumzaga wazoa mbele wakomelile yaya talintololo. Tuwaache watoto wasome, kwa sababu inawezekana tabia hizi hazikuwepo Rukwa. 229 kwa mwaka, na hawa ni wale waliojulikana. Je, wale ambao hawakujulikana ni wangapi? Niwaombe ndugu zangu, wakina mama, ninawaomba tuwakanye watoto wetu. Wakina baba, tuwakanye watoto wetu, ili wakaipata hii elimu wakawe wakombozi wa baadaye wa maisha ya baadaye.
Ndugu zangu Wanarukwa, nilisema mimi nimekuja kuwashukuru. Leo pia nilipata heshima ya kwenda kufungua msikiti.